Kuwahimiza wazazi na walezi wenzangu, tutimize wajibu wetu wa kulea watoto wetu. Tunakuwa bize sana na kutafuta fedha na kusahau wajibu wetu wa kulea watoto. Mnavyoniona hapa, nimeingia jana jioni kutoka Dodoma na ndege ya saa 12, na saa 12 leo napanda ndege na kwenda Mwanza, naelekea Mara. Lakini angalau muda mfupi niliokaa nyumbani, binti yangu mdogo ana miaka 9, anasoma darasa la 4. Niliweza kukagua madaftari yake yote, nikamuuliza maswali, how is your school, kuna chochote? Unajua, ndio inavyotakiwa. Wazazi tuko bize kutafuta shilingi, fedha haziwezi kutosha hata siku moja. Tutumie hata dakika 10, 15 kwa wiki, kwa siku, kadri tutakavyojaliwa kukaa na watoto wetu. Ndugu zangu, nawaambia ukweli, kuna watoto wanabakwa mpaka wameharibika, mama hajui. Mtoto wa miaka 9, miaka 8 hivi, unajiuliza ni mama gani huyu? Hata mtoto wake anabakwa mwezi mmoja, miezi miwili, mama hajui. Wazazi wenzangu, hasa wanawake, maana saa nyingine tunaweza tukasema usawa 50 kwa 50, baba, mwisho wa siku wanawake sisi ndio tunalea watoto. Mimi na ubize wangu wote nitatafuta hata wiki siku moja kwa wiki. Maana sisi mimi nasema napenda lugha kusema tuwakague, lakini sio kwamba unawakagua, unaweza ukamuuliza tu, leo naweza nikakumwagia maji. Mtoto wa miaka 6 unaweza ukamwogesha. Jamani, hali imebadilika. Kwa hiyo kwenye hili tumesema tutaendelea kuhamasisha malezi chanya kwa wazazi na walezi, lakini pale ambapo mtoto hana fursa ya kuongea na mzazi mlezi, basi angalau kule shuleni tuwe na dawati la ulinzi na usalama wa mtoto. Na dawati hili tunataka kila shule angalau kuwe na mwalimu malezi. Mtoto anaweza akakimbia pale akajua leo nimefanywa kitu gani, nitakimbia, mwalimu fulani ataweza kunisikiliza na kunipa ushauri ninaotaka. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuzitaka halmashauri zote kuhakikisha tunaanzisha madawati haya ya ulinzi na usalama wa watoto katika shule zetu za msingi na sekondari, na sio shule za serikali tu. Vitendo hivi vinatokea hata kwa watoto ambao wako katika shule za kujilipia. Na nimalize kwa kusema changamoto nyingine sambamba na ukatili ambayo watoto wanakumbana nayo nchini Tanzania ni suala la lishe duni. Katika kila watoto 100 wa Tanzania, watoto 34 wana udumavu. Maana ya watoto kudumaa, huwezi kuwafundisha, hawawezi kueleweka, hawawezi kujua chochote, wanakuwa mwisho wa siku uzalishaji wao. Kwa hiyo na lishe bora, husubiri serikali ikuletee lishe bora. Kwa hiyo tumesema tutaendelea kuhamasisha na kuhimiza Watanzania kuzingatia ulaji wa vyakula unaofaa. Lakini labda sisi wazazi wenu tumeshafika mbali, tunataka tuanze na nyie watoto wenyewe. Acheni kulilia chipsi mayai. Acheni kulilia chipsi mayai. Kwa hiyo tutahimiza ulaji wa mboga mboga, ulaji wa matunda, lakini pia ulaji wa vyakula unaofaa. Tutofautishe kati ya lishe na shibe. Watanzania tunashiba. Udumavu uko katika mikoa ambayo uzalishaji wa chakula ni mkubwa: Rukwa, Njombe, Iringa, Katavi. Sehemu ambako kuna chakula, Ruvuma ndiyo kuna udumavu. Kwa hiyo ni kwa sababu tunakula ugali ugali asubuhi, mchana na jioni, hatuli mboga mboga. Kwa hiyo kwenye hili tunataka kuhakikisha kwamba tunahimiza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niendelee kuwapongeza watoto wote Tanzania kwa kusherehekea siku hii, na mimi na wenzangu serikalini tutaendelea kutimiza wajibu wetu kuhakikisha haki ya mtoto kuishi, kuendelezwa, kushiriki, kutobaguliwa zinatekelezwa. Na tunataka kwenda mbali. Nimemsikiliza Millard Ayo, nimemsikiliza Vanessa, nimemsikiliza, angalia majina, Bridget, yes, nimewasikiliza Bridget, nimemsikiliza Vanessa Innocent na Vanessa Innocent, Bridget, Raphael sikumsikiliza. Kubwa ambalo nalo hapa na ndilo kwanza ambalo sambamba na wazazi, lazima watoto wenyewe kwanza muwe na ndoto za kufanya, za kupata mafanikio. Lazima.
Millard Ayo amesema jambo moja zuri. Hard work, discipline na determination. Hard work, kujituma. Lakini ukisubiri tu mayai. Discipline, nidhamu. Ukitaka kufika mbali lazima uwe na nidhamu na determination. Lazima uwe na shauku ya kutaka kuwa mbali. Sasa muda hamna, na mimi ningeeleza historia yangu leo. Na mimi ni mtoto tu wa kutoka mtaani kijijini Tanga. Lakini nimefika hapa nilipofika kwa sababu nilikuwa najua nataka kuwa nani. Na watu wote ambao wananifahamu mimi tangu niko chuo kikuu, niliwaambia nataka kuwa mbunge, na nimekuwa mbunge. Na nashukuru Mungu, mimi mzazi wangu hakunipangia niwe nani. Nashukuru sana, nadhani nilipata bahati. Hakuwa amesoma sana mzazi wangu, alikuwa tu ni health officer, bwana afya, lakini aliweza. Afu bahati mzuri mimi au mbaya, mimi nimelelewa na baba sana. Kwa hiyo nashukuru baba yangu alinijengea mazingira ya kujiamini. Na moja ya sifa ambayo inanibeba, huwaga mimi nawaambia, mwanamke habebi na sura wala umbo, anabebwa na kujituma kwake na elimu yake. Lazima uwe na mbili. Kama huna elimu basi uwe unajituma na unachapa kazi. Ndio hiyo, asikudanganye mtu, hakuna siri ya mafanikio. Tumekusikia Vanessa, wazazi tunawachagulia muwe madaktari, muwe wanasheria. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wazazi na walezi wenzangu, tuwasikilize watoto wetu. Unajua tatizo wazazi bado tunalea kizamani, tunaona watoto ni wa kuwapangiwa. Jamani, zama zimebadilika. Watoto wanajua wanataka kuwa nani. Watoto wanajua wanataka kuwa nani. Na ukimpeleka huko unakotaka wewe, anaweza asifanye vizuri. Millard Ayo amesema. Lakini pia na mimi nyingine ambalo nimelibeba Millard Ayo, nadhani na Vanessa, mfumo wetu wa elimu usiwe tu ni wa kufaulu. Ukishindwa kwenda form 5, form 6. Na hili nashukuru nimeshaongea na Profesa Ndalichako wiki mbili zilizopita, tunalifanyia kazi. Bado unaweza ukafaulu bila kufika chuo kikuu. Muhimu kama taifa tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu ya sekondari mpaka ngazi ya form 4, alafu kila mtu achague anakotaka kufanya. Kwa hiyo nimekusikia Vanessa, nimekusikia Millard Ayo kwamba lazima tubadilishe mfumo wetu wa elimu. Badala ya kuwa ni content based, uwe competence even based. Lakini pia ujenge mtu kule ambako anataka kufika. Na la jingine ambalo nataka kutoa rai kwa wazazi. Mmemwona Vanessa alivyokuwa anajiamini hapa, kwa sababu amejengewa uwezo kwa kupitia klabu za FEMA. Sasa walimu wakuu wa shule, kwa sababu dhamana ya watoto iko kwangu, naendelea kuwataka tusiweke vikwazo kwa klabu za FEMA kufanya kazi katika shule zetu za msingi na sekondari, kwa sababu kuna urasimu hata usio na maana. Ukiwa na mtu anakusaidia kukujengea uwezo wa watoto, mtoto kujifahamu. What is important, anatakiwa kujifahamu yeye ni nani, mabadiliko yake ya kimwili ni yapi na kwa nini yanatokea. Alafu tunaweka vikwazo. Hawa watoto wala hawazungumzii mambo ya siasa, wanazungumzia mambo yao yanayowahusu. Kwa nini tunaweka vikwazo? Kwa hiyo narudia tena, na hili nadhani nitaliandika rasmi kwa Mheshimiwa Jafo, tuendelee kuunga mkono jitihada za klabu za kuwajengea uwezo watoto katika shule zetu, na wazazi tuwe tunawaruhusu washiriki katika hili. Nimalize kwa kusema kama wizara yenye dhamana na maendeleo ya watoto, tumeona tuna changamoto kubwa ya watoto wa kike. Mimba za utotoni ni 27% katika kila watoto 100 wa kike ambao wana umri wa chini ya miaka 18. Watoto 27 wanapata ujauzito kabla hawajafikisha miaka 18. Lakini tuna tatizo la ndoa za utotoni. Tumetunga sheria kali, lakini bado yanatokea. Kwa hiyo tunakuja na ajenda ya kitaifa ya kuharakisha maendeleo ya wasichana, maendeleo na tunasema adolescent girls health and well-being. Maendeleo, is it? How do I put it in Kiswahili? Kwa hiyo tunaandaa national agenda kwa sababu sera tunazo, sheria tunazo. Kinachokosekana ni msukumo wa kutekeleza yale ambayo tunayo kwenye sera na sheria zetu. Kwa hiyo tunakamilisha kutengeneza, na sitaki kuita mkakati, ajenda ya kitaifa ya kusukuma mbele afya ya wasichana balehe, afya na ustawi wa wasichana balehe.
Na tutajikita katika mambo makubwa sita. Jambo la kwanza, kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wasichana, kwa sababu ukiangalia maambukizi mapya ya ukimwi kwa vijana ni asilimia 40. Ukiwatofautisha vijana wa kike na wa kiume, wakiwa 100 80 ni wa kike, 20, 80 ni wa kike, 20 ni wavulana. Kwa hiyo mnaiona, ndio maana tunataka. Lakini la pili, tunataka kujikita katika kupunguza mimba za utotoni, na la tatu tunataka kupunguza sexual and physical violence, na nne tunataka kuhakikisha wasichana wanabaki shuleni, kwa sababu basically msichana akiwa shuleni ataweza kuwa na familia bora. Na eneo la nne ni kwa ajili ya masuala ya lishe. Kwa hiyo tunaamini kabla ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, nadhani tutakuwa tumekamilisha huo mkakati. Na nitumie fursa hii kuendelea kuwashukuru wote ambao mmenialika kuongea katika hadhara hii, lakini na mimi nakubaliana nanyi kabisa, wazazi na walezi wenzangu ambao tuko hapa, tukaambiane, tukaelimishane, tusitake watoto wetu wote wawe wanasheria, wawe madaktari, wawe mainjinia. Mimi nampenda sana Millard Ayo, na kila siku nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kuswali, naenda millardayo.com, naangalia magazeti. Serious, kitu cha kwanza, na nimebookmark kabisa. Nadhani ndio mtu ambaye ana viewer wengi kuliko yoyote Tanzania, au nimekosea? Nikiondoa Google na Gmail, yes, yeye ndio anafuata number 1. Ndio wa kwanza, lakini ametueleza ameishia form 4 na tukawa tunamlazimisha aende form 5, mwenyewe anasema hataki. Lakini nani leo, nadhani radio station yote inataka kufanya kazi na Millard Ayo. Lakini amesema jambo moja ambalo watoto wangu natakiwa tujifunze: usisubiri kuajiriwa. Jingine, Watanzania tunataka sana kutanguliza mbele fedha. Unaambiwa ubalozi wa Denmark, UNICEF inataka volunteer, unaanza kusema wanatulipa shilingi ngapi? Hamna mtu atakuchukua. Muhimu kama una nauli ya kwenda na kurudi kutoka ofisi hiyo, usiache nafasi. Hamna mtu atakuajiri kwa kutanguliza mbele fedha. Sawa? Watoto mpo? Mnanisikia? Msitangulize fedha mbele. Nalipwa shilingi ngapi? Yaani I wish hii Millard Ayo na kuomba labda utengeneze documentary. Tuwe ni sehemu ya kushare inspiration, ya kushare shauku na hamasa kwa vijana. Na Vanessa lakini na Bridget naye ametuambia, is it Bridget? Eh? Witness. UNICEF, I think we need to document these good stories from young people and children. Kwa sababu mimi naamini tutaweza kubadilisha maisha ya watoto wetu. Na mimi pia nitakuja kuambia, na mimi nilikuwa mtoto wa kimaskini, nimefika hapa, mimi nimepata kwenda kusoma chuo kikuu kwa jitihada zangu, nimepata scholarship South Africa, babangu hakulipa hata shilingi moja, nimelipiwa, nimerudi. Bosi wangu balozi wa Denmark wamenipa kazi miaka 6 kabla sijakuwa mwanasiasa, nilikuwa Danida miaka 6, hakuna mtu ananijua, lakini wamenichukua kutokana na CV yangu na background yangu. Unaweza ukawa, you can be anybody. Usikubali mtu akakurudisha nyuma. Usikubali kabisa watoto. Nadhani nimeanza kuwa kama mhubiri. Naomba nimalize taji. Naomba nimalize, nawashukuru sana na nawatakia kila laheri watoto wa Tanzania. Tunasema go blue. Bahati mbaya sikuwa najua kala ya leo, kwa hiyo nikapiga hii. Afu mimi sio Yanga, sasa mimi Simba, ila nkamia Simba mwenzangu. Asante sana. Nashukuru kwa kunisikiliza.